Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Na wale ambao mabinti walilazimishwa na wazazi wao, wewe ukawa ndo mke wako huyo, uelewe kwamba matokeo yatakayotokana na ndoa yako yanaweza kuwa mazuri au mabaya, na ndoa yako itakuwa imekosa sharti hili la kwanza, mkataba wako utakuwa hujakamilika, nafsi utakuwa umepungua. Ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo katika mikataba ya ndoa lazima apatikane alwali. Jamii tulionayo na dunia hii tulionayo, utaratibu huu uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu imefika sehemu binti anajiozesha mwenyewe, amependana na kijana, ima ni chuoni ama kazini, basi wanaamua wenyewe. Binti anamchukua shehe na kijana naye ameshakolea pale, wanapelekana kwa shehe, tuozeshe. Wazazi hawana habari, ndugu hawana habari, wazazi wanajua binti ameenda kusoma mkoa fulani, kumbe binti kakutana na kijana huko, wameshaoana pasi na sharti hili kutimia. Alwali, alwali, alwali. Ayyuma mraatin nakahat au tuzuwijat bighairi idhni waliha fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, wa nikahuha batilun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote atakayejiozesha mwenyewe pasi na idhini ya walii wake, ndoa yake ni batili, mkataba wake huo ni batili, mkataba huo ni batili. Mara tatu. Sasa wale wao waliojiozesha wenyewe kwa nafsi zao, binti akajiamulia mwenyewe kwamba mimi nimekufa kwako na mzazi wangu nikimweleza hili hawezi kubali, midhali mimi nimekupenda, twende kwa shehe. Na shehe naye bila kupeleleza, bila kuchunguza, akafungisha ndoa. Ndoa ile ni batil kwa sababu binti hajasimamiwa na walii. Walii ni mtu muhimu sana anayetoa idhini na ruhusa na ridhaa ya binti yake kuolewa. Anayo nafasi baba mzazi, wa in ala wa in asfala, baba mkubwa na baba wadogo wana nafasi kuwa walii. Kaka zake yule binti anayeolewa ni watu waliopewa mamlaka ya kuruhusu dada yao aolewe. Atasema mimi nimeridhia, nidhani baba yangu alifariki, mimi nakuwa msimamizi wa dada yangu, dada yangu nimeridhika aolewe. Lazima walii aseme hivyo na aridhie. Kinyume na hapo, fanikahuha batil, ndoa inakuwa batil. Ndugu zangu katika imani, vipengele vya walii vimetajwa. Zama tulizo nazo, kuna watu wanaingilia mamlaka ambayo sio ya kwao. Mfano wajomba. Wajomba hawaingii katika uwalii. Kwenye cheni ya wewe kuwa walii, kutoa ridhaa kwamba mjomba wako aolewe, wewe haumo. Yaani mtoto binti wa dada yako hauruhusiwi wewe kumtolea ridhaa. Wamepangwa katika cheni, nani atakuwa walii wa binti yule? Baba hayupo, baba mkubwa wote hawapo, baba wadogo wote hawapo, kaka tumbo moja, baba moja mama moja hawapo, baba moja mama tofauti. Hivyo wamepangwa, inakwenda mpaka inafika sehemu alqadhi alwaliyu man la waliya lahu, kiongozi wa dini anashika hatamu ya walii kwa yule ambaye hana walii. Lakini baba anaweza akadedicate power kwa shehe, akasema shehe, maliza tu, mimi nimeshakuwa radhi, mwanangu aolewe. Kwa hiyo jambo la pili ambalo ni sharti mkataba huo kutekelezeka au kutimia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameupiga tiki, alwaliyu, lazima pawe na walii, mtu wa ridhaa. Ayo alahiba, mtu wa tatu ambayo ni sharti kutimia kwa mkataba huu wa ndoa ni ashahidani. Ashahidani maanake ni mkataba ambao Na mke ambaye ndio muolewaji na kwa sababu mume muoaji anaweza ni shekhe, ni ustadi, anaweza akaitoa hutuba tu nikahi mwenyewe akaisoma akajifungisha mwenyewe, mimi fulani fulani na kuoa wewe, tulishikana mkono pale geti fulani hivi, tayari mkachoma sika ubani, mkalishana keki, ndoa tayari bwana. Ndoa si maneno tu, ndoa haitimii kama hakuna mashahidi wasiopungua angalau wawili, na akiwepo shahidi mmoja, ndoa hiyo tena mkataba huo hauswi, ni wasipungue wawili. Sasa hiyo anas ahibati fillah, ndoa yako ulivyoifungisha, mkataba wa kwanza ulitimia? Kama ulitimia, fabihi wa neema, yani aliridhia huyo binti au alilazimishwa? Wa kwanza. Lakini je, walii alisimamia, alitoa idhini au mlifungishana tu mtaani, waliana habari? Tatu, mashahidi walikuwepo kushuhudia mkataba unaofungwa? Ayuha nas ahibati fillah, ashahidani, angalau wasipungue mashahidi wawili. Kwa maana nyingine, mkataba huu akiwepo muoaji, akawepo muolewaji, wakawepo na watu wawili kushuhudia, akawepo na shehe kuwatamkisha maneno, huo mkataba uko sawasawa na umeswihi. Sio lazima pawe na population kubwa ya watu, msikiti wote ujae au Mbeya nzima wahudhurie. La, wasipungue watu wawili watakaoshuhudia. Jambo muhimu sana hilo, tunakumbushana. Yumkini wakati unafunga ndoa hawakuwepo mashahidi. Sasa sijui tunafanyaje? Leta haraka taratibu zako na ulete malalamiko yako, tuone ndoa yako tunaisafisha vipi, ikiwa tayari umeshazaa na watoto 10 unao mpaka sasa hivi. Lakini tunakukumbusha kumbe wali hakuwepo kwenye ndoa yako, na wali wana masharti yao, wali wana masharti yao. Asiyekuwa na dini yako hawezi akawa wali. Binti amesilimu kawa Muislamu, sasa anaolewa, hawezi akawa baba yake kwa sababu yuko upande mwingine kuwa wali. Kiongozi wa dini atalisimamia hilo la kwake. Jambo la tatu kwa haraka haraka, ili ndoa iweze kukamilika, ambao ni mkataba, Allah anasema mithaqan wathiqa, yaani mkataba mkubwa katika mikataba ni mkataba wa ndoa, ambao watu wanatembea wanaupuuza, wanaona kama ni kitu cha kawaida tu. Hii ndio inafanya watu kuonekana wastaarabu. Sharti la nne ni al-mahar au wanasema al-muhr, as-sadaq, mahari. Kabla hujaoa lazima makubaliano yapite baina yako wewe muoaji na yule unayemuoa. Lazima umpe sadaq ambaye sisi tunasema ni mahari, na mahari imewekwa in bracket kwa sababu mahari sio thamani ya yule binti unayemuolea, ndio thamani yake, ndio hicho unachotoa. Ile sio almaharu laysat thamanun, mahari sio thamani ya binti kwamba unanunua. Almaharu, mahari ni hadia, zawadi. Hadia ni zawadi ambayo unampa mtu unayempenda, ni kiashirio kwamba huyu ninayempenda before ya kuja kwangu, sheria imeniambia nitangulize zawadi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria. Hapa nako kuna kipengele cha kusimama. Vijana wengi leo hawaoi ni kwa sababu wazee wamesimamia mahari azifu kwamba ni haki yao. Zawadi ya mahari au sadaka anapewa binti anayeolewa, yeye ndo anapewa ile sadaka. Wanampangia wazazi, wanaweza kumpangia mahari yako kwa urfu iliyopo sasa hivi inaweza ikawa milioni 1, na wazazi wakapokea kwa niaba ya binti yule. Lakini kupokea haina maana kwamba sasa mahari ikitolewa, wewe baba, wewe kaka, wewe shangazi, sasa ndio mnakwenda kufanya shopping zenu za kununua kanzu za siku ya harusi, mkaweka tena na furniture zenu nyinyi, binti mkamtoa hivi hivi. Ile sadaka ambayo ni mahari inakwenda kwa binti muhusika, na inaweza ikarudi mpaka kwa mume pia. Imeruhusiwa binti akapokea mahari na tena akasema, mume wangu, kutokana na majukumu ulionayo na hali ulionayo, basi katika milioni 1 chukua 100,000 na wewe nimekupa mume wangu. Anasarif kaifa tasha, lakini ni milki yake, ni haki yake. Lengo na madhumuni Sharti la kusihi mkataba huu ni almaharu, mahari. Kuna watu hawatoi mahari, wanaoa tu kienyeji. Sasa mahari lazima yatolewe, mahari lazima mfanye makubaliano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mmoja katika masahaba kutaka ushauri, anataka aoe, na yeye alikuwa hali yake sio nzuri, ni fakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamshauri, toa hichi, toa hichi, mpaka mwisho akamwambia iltamis walau bi khatamin hadid, basi kama huna vyote hivyo basi mpe hata pete ya chuma hii, mpe pete na ndo mahari. Yule bwana akasema, ya Rasulullah, hata hiyo pete pia sina, na mimi nataka nioe, umri umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alicheka na kutabasamu, yani akaona kweli hii leo ni kali, hata pete ya kuvua na kumpa pia huna. Akamwambia basi alimiha, utamfundisha sehemu katika Qur'ani, kama utamfundisha Qul huwallahu mpaka iweze, hiyo ndo mahari yake. Katika mahari, nikimalizia kipengele kimoja, mahari sio thamani, mahari sio baba unamuuza binti yako, mahari sio binti kuhisi kwamba sasa mimi nimenunuliwa na huyu mwanaume, kwa hiyo atamtumikisha vile anavyotaka kwa sababu alimlipia tayari kwetu. Mahari sio kumnunua yule binti mpaka kubadilisha ubini wake. Alikuwa anaitwa Aisha Qasim, anaolewa na Yusufu. Basi Qasim tena ambaye ni baba mtu hana nafasi, ataitwa Aisha Yusuf, yani anaitwa kwa ubini wa mume wake. Hili halifai katika Uislamu. Yaani mke wako aitwe fulani kwa ubini wako wewe mume, hapana. Na hili lipo katika jamii tulizonazo, tumeona ni makosa makubwa sana. Yule alikuwa anaitwa Aisha Abdallah, baba yake anaitwa Abdallah, atabaki hivyo kuwa Abdallah, sio kwa kuwa wewe umemwoa umempa mahari basi na jina lake linabadilika kuja kwako. Hasha wakala. Mkataba huu wa ndoa ni mkataba wenye sharti zake. Mkataba wenye sharti zake, zikitimia sharti zake fabihi wa ni'ma, zisipotumia ndoa inakuwa mkataba umeharibika huo. Tunakumbushana kwa sababu nafasi tunayo ya kukumbushana. Nenda kapitie haya masharti nayokuambia. Je, yametimia wakati unaoa? Yametimia, basi huko kwenye kheri. Ikiwa hajatimia, ofisi ziko wazi, tuje tukupe ushauri. Usije ukawa umekaa na binti wa watu kumbe mnazini, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, kumbe ni zinaa tupu. Mkataba huo mbinguni haupo. Ulete haraka ufanyiwe marekebisho, nafasi ipo, bado uko hai, na wala usione haya katika hili, kwa sababu maisha ni ya kwako na kaburi ni la kwako, na utaulizwa wewe na si mwingine. Uzuri ni kwamba tunakumbushana kwa pamoja ili tusije tukaulizwa tukakosa majibu katika haya. Ndugu zangu katika imani, mahari imekuwa ni kigezo kikubwa watoto wa kiume wasioe, kwa sababu binti anapokwenda kuposwa na wazee pale ikathibitika kwamba binti yetu anataka aolewe, basi watu wanafanya upelelezi na uchunguzi na upekuzi ili binti yao aolewe huko. Lakini kibaya zaidi ambacho inafanya ufisadi unakuwa mkubwa zaidi, wazazi wanathaminisha yule binti kwa mujibu wa jinsi walivyomlea, toka pampas waliomnunulia na nguo za sikukuu na ada za nasari na ada za primary ikiwa ni boarding au day, na akaenda sekondari, wana include zile gharama zote, yani wanakokotoa. Mzazi anamuita kabisa auditor, mhasibu, bwana njoo, binti yangu ametoa posa, sasa mahesabu yasije kanichanganya, hebu anza kupiga hesabu angalau. Anakokotoa mpaka binti yake alipofika chuo, analetewa figa pale milioni 85, binti yangu mpaka alipofika. Sasa huku na huku tupageni, toa milioni 20. Milioni 20 mahali hapo, yaani umekokotoa gharama zote, yule umuuzi. Ni sheria, hata kama umetumia milioni 100 kumlea yule binti yako, anapokuja mtu kuposa, unaruhusiwa mahari iwe pete au mashafu au 20,000 au 100,000, kwa sababu sio biashara, humuuzi yule binti yako. Na Mtume akasema aisaruhunna Muhur, mahar, aktharuhunna baraka. Mahari nyepesi ndoa inakuwa na baraka. Mahari nyingi ndoa inakuwa na fujo, kwa sababu mwanamke mwenyewe, mwanaume anasema wewe nimekununua kwa pesa nyingi, kwa hiyo usije ukanisumbua. Nikitaka nitalala hapa nyumbani, nisipotaka nakwenda kulala ninapotaka mimi. Kwa hiyo wewe tayari ni kama mtumwa fulani umewekwa pale. Sio mtumwa, tusipelekee huko ahibati fillah. Wazazi wenzangu ambao binti zenu wameshafika umri wa kuolewa, msikokotoe gharama za mahari kwamba ndiyo fidia ya maumivu yenu mlioyatoa wakati wa malezi ya binti yako. Hasha wakala, mtoe binti uone baraka itakapokuja nyumbani. Weka mambo kuwa mepesi. Dini hii ni nyepesi, na ukiifanya kuwa nzito ndio binti atakaa nyumbani, ndoa haitofungwa, mimba itakuja kupigwa hapo nyumbani ya kwanza, hujageuka vizuri, mimba ya pili nyumbani. Mwisho wa siku unaanza kumlaani binti yako kwa sababu umeyasababisha wewe mwenyewe. Na vijana wa siku hizi wengi wao hawana subira, wataonja kabla ya kufika wakati. Jambo la tano kwa haraka, ili mkataba ukamilike, al-ihsan, yaani huruhusiwi kumwoa mtu ambaye anasifika na tabia za zinaa. Hili nalo liangalie sana. Al-ihsan maana yake binti unayekwenda kumwoa asiwe ni binti ambaye ni mashuhuri mtaa mzima, mkoa wote wanajua kwamba ni baghia. Na baghia ni neno kwa Kiswahili maana yake ni malaya. Yaani mtu ambaye anajiuza, amejinadi, watu wote wanajua, wewe ndio unapeleka posa pale. Hapana, sikubali, sikubali, sharti la Bwana lijatimia. Na hali kadhalika kinyume chake, kijana anajifanya yeye wembe katika mtaa, watu wote wanamjua kwamba fulani yeye ni kiwembe, hajawahi kupita mtu mbele yake akabaki salama. Na wewe binti ndio unatakiwa uolewe na kijana huyo. Hapana, kataa, kwa sababu sharti halijotimia. Azaniatu la yankihu illa zani au mushrik. Aya zimekuja, mzinifu wa kike hataolewa isipokuwa atakutana na mzinifu mwenzake au mshirikina. Wa hurima dhalika, na imekuwa ni haramu kwa waumini. Kwa hiyo wewe kuwa na akili timamu, kwa sababu taasisi ya ndoa, mkataba wako umeasisiwa na Allah. Unapoenda nenda kaangalie wapi unakwenda kuweka mbolea mbegu zako, ili generation iweze kuwa salama. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajawa mashuhuri katika machafu ya zinaa, hawa hawajaingizwa katika fungu hili. Maana usije kusema tena mimi nimeshazini naye yule binti ambaye nataka nimuoe, sasa tena itakuwaje, itakuwaje? Watu ambao walikuwa mashuhuri katika jamii kwamba yule pale mpaka watu wote wanamnyoshia kidole, wale watu hapana. Wewe muumini umeambiwa chagua ambaye ana maadili ya dini. Jambo la tatu la sita katika kutimia mkataba wa ndoa, al-kafaa. Al-kafaa maana yake ni kwamba hili tunakumbushana, wako miongoni mwetu, ili ndoa isi lazima unayemuoa awe katika dini yako au anayekuoa awe katika dini yako. Kinyume na hapo, na kuna watu wanaishi na ndoa za kinaswara, yaani mwanaume ni Muislamu anakuja Ijumaa, mwanamke ni Nasara, Jumapili anaenda kanisa, wanaishi nyumba moja. Ndoa imefungiwa wapi? Laanatili. Ndio mkataba huo ni cancel katika sheria ya Kiislamu. Kama kuna watu wengine wanaojihusisha ni huko, lakini kwenye Uislamu usije ukalazimisha. Aya Abdallah, nafasi unayo, nafasi unayo. Kama umemwoa ambaye sio Muislamu na wewe unaishi naye na wewe uko msikitini, ujue ndoa hiyo haijaswihi. Nini cha kufanya? Uje upewe ushauri kabla malaika mtoa roho hajaja. Lakini la mwisho kabisa, aswira, maneno lazima yasikike yametamkwa, na ndio mashehe huwa wanatamka hapa aswira, al-ijab wal-qabul, kukubali kwa upande wa mwanamke na kukubali kwa upande wa mwanaume na kuridhia kwa upande wa kike. Maneno yale lazima yawepo. Anasemeshwa mwanaume, ninakuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari niliyokubaliana, kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu mimi walii. Je, umekubali? Ndio maneno ya kugongea msumari kichwani, lazima swika hiyo iwepo. Alafu wewe unaozesha sema ndio nimekubali, sio ushikie maneno au angalie mjomba mtu akusemee, wewe mwenyewe sema Wangu. Na mwanamke naye pia huwa anaulizwa, fulani ndio tunakwenda kufungisha ndoa, unajua kwamba leo Yusufu anakuoa? Anambia ndio, na nimekubali awe ni mume wangu. Hiyo inaitwa al-ijab wal qabul. Lazima maneno hayo yatoke kwa wahusika, si ikaonekana wamelazimishwa, kwa sababu maisha ni ya kwao. Masharti 7 ya kusii kwa mkataba wa ndoa, kila mmoja akapekue mkataba wake kama umekaa sawa sawa. Vijana wenzangu,
Nasaha 24 TV.
على القرآن.